Hello Team Strong. Saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. I'm Susan Elian and today guys, kuna video nataka kuongelelea and acha niwakee video kwanza hii hapa.
Halahala wadau, naongea na wasichana wako Saudi Arabia and it's for the last time, sitaki kujirudia tena kama mtoto. Ukiwa uko na haja na Kamati, enda kwa kaburi yake ukamuulize, ukamtafute huko. Nyinyi ndio mlibeba jeneza mkapeleka kaburini na mkamzika huko, mlimzika, enda umtafute huko. Wacha kukuja kwa inbox yangu, wacha kusumbua marafiki yangu, wacha kushinda mkiuliza Mariam maswali za ujinga. Kama uko na shida, unajua kule unastahili kuenda. Kama unataka Kamati, mnajua kaburi yake mahali iko, muende huko, mlimzika, muende huko mkamtafute huko. Sina biashara hata moja na mtu yote ako Saudi Arabia, hata salamu ya Mungu sitaki. Enda mtafute Kamati kwa kaburi yake kule mlimzika, umuulize hiyo maswali unataka huko. Wacha kukuja inbox yangu, wacha kuenda kumkisumbua marafiki zangu kwa inbox. Tuheshimiane. Hata salamu ya Mungu sitaki ya mtu yote ako Saudi Arabia. Kama unataka Kamati, mnajua kule kaburi yake iko, muende huko mkamuulize maswali hiyo.
So guys, nataka kuongelea hiyo video. Huyo ni Kamati ya roho chafu kwenye tuko Gulf, Kamati amekuwa sana for the few, I don't know ni few years cause mimi nimemjua personally last year, but amekuwa sana akisaidia wasichana wako Saudi Arabia ama Lebanon. And nimeona watu mna react kwa hiyo video mkisema ati oh, ategemeaye mwanadamu amelaaniwa, sijui Biblia imesema ategemeaye sijui nini, sijui Biblia imesema. Nimeona mkireact to that video and let me tell you, wanawake wa Saudi we can be pretenders. Tunaweza kuwa mapretender sana. Wakati mnaenda kutusi mtu, huyu mtu, you know guys, inasemekananga before you do, before unifanyie kitu mbaya, kumbuka hata kale kawema kamoja nishaitenda, kale katendo kamoja nishaifanya kakanguza roho yako. If nishaifanya kitu ukasema Susan hapa amefanya vizuri, Mungu ambariki. Like kumbuka hako kakitu before you do something wrong to me. But nyinyi ndio tu mmekuwa hapa kutusi Kamati, ndio mmekuwa hapa mkifanya mkizika. Mmekuwa na hiyo tabia ya kuzika watu sana. Mmekuwa na hiyo tabia ya kutusi watu. Mmekuwa na hiyo tabia ya kuandika. Mmekuwa na hiyo tabia ya kuingilia watu sana. But sasa hivi mtu amekasirika, amefika, you push someone to the corner, mnasukuma mtu to the corner hadi anakosa another option. Mkishafikisha mtu kwa corner, akireact, mnaanza kumuita mbaya. Nyinyi ndio mumepush Kamati hapo skata. Maybe alikosea, maybe anafanyanga makosa, but nyinyi ndio mumemupush hapo mkimtusi. Na nyinyi pia ndio mlikuwa mnazunguka pale TikTok mkimusupport before. Au comes mgeuka mkaanza kumtusi. I don't know about that. But kurudi hapa na quotes za Biblia. Sasa juu amesema hiyo ndio mnaanza kuquote Biblia mkisema eti sijui unaona the same way you did to Kamati. Sisi wanawake wa Saudi na hiyo ni kitu hatutakangi kukubali. The same way mlifanyia Kamati, that's the same way mlifanyanga Sonko bila kujua, mkafanyanga Sankok bila kujua, mkafanyanga Alfred Mutua bila kujua. The same same way mtu anajaribu kusaidia Saudi, but nyinyi kazi yenu ni kutusi mkipushingi that person away. What did you do to Sankok? Sankok sasa hata asikie Saudi kumeinama kumeinuka, mnaweza muona, mwezi muona. What did you do to Alfred Mutua? Hmm? Sasa hata Alfred Mutua asikie Saudi kunainama kunainuka, hawezi ingililia. Sonko alinawa mikono. Sonko alinawa mikono manake pia aliona like ni ujinga because ukitusi politician mmoja unakwanga ni kama umetusi wote. The same way mmepush Kamati amefika mwisho. Sasa mnaanza kuja na quote za Biblia. Mnaanza before uingililie mtu kaanga ukifikiria, ukaanga jiulizange maswali. Manake kuna mtu the moment unaingililia mtu, sikatai Kamati yako anatoa pesa yake, alikuwa anawapatia platform ya kusaidia watu cause even me sasa nikiingia live TikTok ni wapee account yangu mkuje mchange pale, si mimi nitakuwa nimechanga, nitakuwa nimewapea platform, but ile support yake ilisaidianga. But hata mtu akifika Kenya, hata mtu akifika nini, hizo hamkuwa mnaona. Mtu akifanya nini hamkuwa mmeona. Nimeona mkikashifu Kamati sana, lakini guys, kumbukangeni sisi wote ni binadamu. Venye wewe unakasirika, the same way mimi nakasirika. Venye mwingine hivyo hivyo, tumeumbwa hivyo wanadamu sisi wote. Tunakasirikanga hivyo. And imagine Kamati ni mmoja, anaingiliwa na more than 2000 ladies. Na matusi. Lakini akireact sasa mshaanza kukasirika hapo mkiletaka tuquote twa Biblia twingi twingi. Itafika time hakuna mtu atashughulika na mtu anateseka hii Gulf. Manake every time mtu akijiinua kusaidia ama mtu akijitolea, mnaanzanga hizo matusi, mnaanzanga kumuingililia, mnaanzanga vitina nyingi nyingi, sijui kukuganisha mingi mingi. Itafika mahali Not even itafika. Sahii mwenye amebaki ni mmoja na yeye anasaidia na wizi. Mwenye amebaki ni mmoja na yeye plan yake ni kuibia watu, na akishawaibia tu hivi, mambo ya Saudi kusaidiwa na watu itakuwa imeisha. Sahii ni mtu asimame na Mungu wake. Acha kuwekea mtu tu quotes twa Biblia juu amekasirika ama amefika mwisho. Simama na Mungu wako kama uko Saudi Arabia. Na niliwaambia mimi kama michango ilinishinda, the only thing I help someone with, focus na kitu ilikuleta huku. Maanake ukikuja Saudi na focus na kitu ilikuleta huku, utajipata kwa blunder mingi mingi. Hivyo ndivyo nitakusaidia. Maanake mimi kunipata nikichangia mtu ama nikipea hapo watu, mimi sinanga uwezo wa kupeana pesa ama wa kuchangisha pesa, sinanga. Maanake niko na mashida. Sasa mimi na mashida zangu zote nitaingiaje live nichangishie mtu 100,000 na mimi mwenyewe niko na shida ya 50,000? Nikuchangishie 100K na niko na shida ya 50K. Si nitachukua 50K yangu pale kwanza kwa ile mchango. So mimi sinanga uwezo. Ukiona mtu amejitolea kukupatia platform yake ujisaidie, guys, you have to respect that. If at all utawahi ona mtu amekupatia platform, mimi naweza ingililia mtu because mimi sijaona usaidizi wake, but mtu yeyote ashai kusaidia, ushaiona huyu ametoa fulani kwa shida, unafaa umheshimu, manake kila mtu huchoka. Na sisi binadamu sijui tuliumbwa aje, manake tunaonanga ubaya wa mtu na hatuonangi uzuri. It's so sad. So yenye personally mimi Kamati si rafiki yangu, mseme tunatetea Kamati juu ni rafiki yangu, hatuongeangi, tushaikorofishana vibaya sana, hatuongeangi na Kamati. But venye nimeona hiyo video mna quote quote tu quote twa Biblia hapo, nikasema hapana, hii nayo ni lazima niongee. Eh? Ati Biblia imesema ategemeaye mwanadamu. Kwani wakati mlikuwa mnaenda kwa life yake kusaidika, yeye hakukuwa mwanadamu, mlikuwa mnategemea? Ama hiyo time Biblia ilikuwa imetolewa, ategemeaye mwanadamu sijui amefanyiwa nini, amefanyiwa nini. Wakati mlikuwa kwake mkilia kwa guest yake, pale kwa guest yake mkilia pale, michango ikiflow kuflow, hamukujua kama Kamati ni mwanadamu? Hamukujua Kamati ni mwanadamu? Mwache kukuwa pretenders. Na ndio sababu unasikianga before ufanyie mtu kitu, fikiria sana. Fikiria if mimi nikifanyiwa hii kitu nitafeel aje. Before ufanyie mtu kitu kwanza, igeuze ikuje kwako. Jiulize, je, mimi nikifanyiwa hii kitu nitaihandle aje? Lakini sasa wewe mtu amefika mwisho, umemsukuma, umemsukuma, amechoka, unaanza kuquote Biblia. As if wakati alikuwa anawasaidia alikuwa mnyama? Alikuwa tu bado mwanadamu na mlikuwa mnamtegemea tu. Hiyo quote ya Biblia ilikuwa imetulia kwa Biblia. Si acheni kutoa quote ya Biblia ati amtegemeaye mwanadamu. Hiyo quote ilitolewa kitambo, hata wakati wa kina Musa ilikuwa. Ilikuwa. Ni venye tu umejua saa hii. Juu umeona hakuna otherwise, umeona hakuna option, umeona mtu amechoka. Ai we, tunaweza push watu sisi wenyewe na tu style up. Hata government ya Kenya. Government haisaidiangi manake shida ni sisi. Every time we come to social media ku address government, tunawatusingi. Tunawatusi. Every time we come to social media tukihitaji usaidizi kwa government, tunawatusi. Tunawatusingi. And remember, huwezi omba usaidizi kwa njia ya kucommand mtu. Huwezi. Wanawake wa Saudi, tujifunze kuishi na watu. Tujifunze venye tutasaidika, ama tuwe piga magoti, tulia kwenu. After all, ulikuja Saudi peke yako, nilikuja peke yangu. So it's your duty to protect yourself from any nonsense, any maujinga zote. Any madrama zote, any kukosana na Mwarabu, it's your duty to avoid ama to protect yourself. So jikinge kivyako, na wache kuquote Biblia. Hiyo quote ya Biblia ilikuwa hapo na itaishi hapo na itabaki hapo, whether you use it or not. Deal na mashida zako. Kila mtu adeal na mashida zako na zake na Mungu wake, si ndio? Thank you so much for watching.